Kati ya jambo linaloumiza na kuondoa furaha kwenye ndoa ni kuchelewa kupata mtoto. Jambo hili linaumiza sana, na kwa bahati mbaya zaidi kesi hizi huwa zinawaendea wanawake, japokuwa shetani naye huwa mara nyingi anahusika kufunga uzao, lakini pia hata wakati wa Mungu ni wakati pia wa kusubiri. Na kwa sababu tunajua kwamba wakati wa kusubiri ni wakati mgumu sana, hasa kupokea kwenye kipindi ambacho mnakuwa mko kwenye hali ya kutarajia, halafu mambo yanakuwa tofauti na vile ambavyo mlikuwa mnatarajia. Natamani kutie nguvu na nikutie moyo kwamba yuko Mungu atakaye kusaidia. Wakati mwingine vitu kama hivi vinakuwa na vita kubwa. Mambo ya uzazi na uzao, shetani ameyakamata sana. Shetani anahangaika nayo sana. Wako watu ambao wanafunga vizazi vya watu. Viko vitu ambavyo vinafunga uzazi wa watu. Yako madawa, vyakula na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuzuia mtoto asipatikane kwenye ndoa kwa wakati. Huko mwanamke unanisikia unasema, mtumishi wa Mungu, nimehangaika, nimeenda kwa kila daktari, nimeenda kwa maspecialisti waniangalie, lakini bado nimekosa tumaini la kupata mtoto. Nimehangaika sana, nimechoka, mwili wangu imefika mahali nawaza kwamba Mungu ndio umeniumba hivi au Mungu umeruhusu hali hii, kwa nini nahangaika kwenye eneo la uzazi na uzao na sifanyikiwi? Nikutie nguvu ya kwamba Mungu atakusaidia, utafanyikiwa tu, nawe utapakata mtoto kama wanawake wengine, nawe utaifurahia ndoa yako, nawe utaitwa jina jipya ambalo ulitamani kuitwa tangu kipindi ambacho naingia kwenye ndoa. Na kuombea Mungu akukumbuke, na kuombea Mungu aifute aibu hiyo, aibu hiyo isiwe kwako katika jina la Yesu. Wakati huu nataka nikuombee rehema mbele za Mungu. Kuna mambo mengine unaweza kaamuru ukaanza kukemea, kumbe kuna mahali wewe mwenyewe ulikosea, na hilo eneo ambalo ulikosea basi likawa ni sehemu au ukawa ni mlango wa kuzuia uzazi katika maisha yako. Mungu, ninaomba rehema. Namuombea mtu huyu, namuombea mwanamke huyu, naombea tumbo hilo, naombea maisha yake. Ninaomba Bwana msamehe, naomba Bwana umrehemu, mtakase katika jina la Yesu. Nami naenda kila kinyume na kila kazi ya shetani ambayo Bwana imepata uhalali juu ya tumbo hili. Nakataa ewe roho ya giza. Mwingine umefungwa na jini mahaba linalozuia mtoto asipatikane. Mwingine umefungwa na watu wa upande wa ukwe wako, ukweni kwako. Mwingine umefungwa na watu wa giza ambao walikuwa wanapanga mabaya juu yako. Mwingine umefungwa na kitu chochote kile. Mwingine umefungwa na nguvu za kichawi na kipepo. Mwingine umefungwa na watu wa kwenu, kwa sababu maadui tuliokuwa nao ni wengi. Si kila mmoja anayefurahia ndoa. Kuna watu wanaowazia mabaya. Baba, ninaenda kila kinyume na kila chochote kile ambacho kimemfunga mtu huyu, kiwe cha kuonekana kisiwe cha kuonekana. Natuma nguvu ya Mungu sasa. Gusa tumbo lako, gusa tumbo lako. Natuma nguvu ya Mungu sasa hapo hapo ulipo. Natetemesha kila vitu kwenye tumbo hilo. Nafanya operation kila uliyewekewa nguo, kila uliyewekewa takataka kwenye eneo la tumbo la kizazi. Naamuru kuanzia sasa hilo eneo unalogusa, kama kuna uvimbe, kama kuna magonjwa yanayojirudia rudia kwako, haya lipuka sasa. Chomoka, chomoka. Utaona nguvu ya Mungu inapita juu yako. Utaona nguvu ya Mungu inapita kwenye tumbo hilo. Kuna vitu vinaachia, kuna kamba zinakatika. Na kata kila kamba za uovu, na kata kila kamba za kuzimu, katika kuanzia sasa. Moto kwa jina la Yesu. Toeka yule wa giza, toeka kila takataka, toeka kila kizuizi unaivuruga tumbo hilo, unaivuruga utaratibu na kawaida mwanamke huyu. Achia kuanzia sasa, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia mirija yake, achia kwa jina la Yesu. Kama kuna roho za uvimbe, kuna takataka za kila namna, na tapisha, panda tapishwa, panda tapishwa, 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 yeyuka, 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 yeyuka kwa jina la Yesu. Ninaondosha nguvu za giza, naondosha mashambulizi yote ya kuachie kuanzia sasa. Toeka, toeka, achia uzazi, achia uzao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mkono wa mtu uliokaa juu yako na upiga na uharibu kwa jina la Yesu. Toka ewe kizuizi, nguvu za giza, majini, mapepo, kamatwa, kamatwa. Mwachie mwanamke huyu, achia uzao wake, achia tumbo hilo, achia tumbo hilo. Natuma moto, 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 moto. Naunguza, naunguza hizo madhabahu zote, ziungue kuanzia sasa. Teketea, teketea, kamatwa, kamatwa, haribiwa, achia uzao, achia kizazi, achia kizazi katika jina la Yesu. Kila kizuizi napiga na yeyusha, vyote vikuachie. Uliyefungiwa kwenye makaburi, uliyefungiwa kwenye mashimo, naenda huko huko, na pasua, na vunja, na bomoa, bomoka, bomoka. Mwachie mwanamke huyu, achia tumbo hilo. Roho za laana, maneno mabaya uliotamkiwa, nafuta sasa, nafuta sasa, yaharibiwe, yaharibiwe. Touch in Jesus name, kwa jina la Yesu Kristo. Nagusa tumbo hilo, nagusa tumbo hilo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea wepesi, pokea wepesi, funguliwa kwa jina la Yesu. Vifungo vyote katika, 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 yeyuka, haribiwa katika jina la Yesu.
Nafungua tumbo hilo, nafungua uzao huo, nafungua uzao huo. Funguliwa kuanzia sasa, kizazi chako kifunguliwe, uzao wako ufunguliwe, ukawe na uzao mwingi katika jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa unaosababisha kuzuia mtoto asipatikane na uondosha, yeyuka ugonjwa, toweka ugonjwa, toweka ugonjwa, toweka ugonjwa, pigwa, yeyuka moto kwa jina la Yesu. Naondoa ugonjwa na kwangua na kwangua na kwangua na kwangua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hivyo vitu vinakuachia. Ukisikia kupiga miayo usiogope, ukisikia kutetemeka usiogope, ukisikia tumbo linacheza usiogope. Huko ufungulivu unapita, unapita juu yako. Napitisha nguvu ya Mungu hapo hapo ulipo. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Pokea ufungulivu, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, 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 uponyaji upite. Pokea ufungulivu, operation ya kimungu ipite ndani yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Mungu akutendee mema. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa. Naamini kabisa Mungu amekufungua. Rudia tena maombi haya, yafanye kuwa dozi kwako, utanipa ushuhuda. Ninaamini kabisa aibu hiyo haitakuwa kwako katika jina la Yesu. Unatamani kuwasiliana nami, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. YouTube channel tembelea kwa Maombi ni Dawa, andika Maombi ni Dawa. Yako maombi mengi yatakao kufaa. Lakini pia TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki.